Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hakuna wa kubadili maisha yako, amka. Ni somo zuri sana ambalo litabadilisha namna unavyowaza, unavyofikiri na maamuzi yako kwa ujumla, na utaanza kuwajibika na maisha yako na maisha yako yatabadilika. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Hakuna wa kubadili maisha yako, amka, ndio somo letu la leo. Watu wanaweza kukusaidia, watu wanaweza kukuombea, watu wanaweza kukupa ushauri, watu wanaweza hata kukufungulia milango, lakini maamuzi ya ndani ndiyo yanaamua mwisho wa safari yako utakuwaje. Sababu za mahali ulipo kiuchumi leo, malezi, mazingira, changamoto, ajira ngumu, kukataliwa au hata makosa ya jana haziwezi kukusaidia kufika mahali pazuri kiuchumi au kiroho kama hautabadilisha ndani yako namna unavyowaza. Kumbuka jambo hili, sababu ulizonazo hazibadilishi maisha yako. Maamuzi unayoyafanya ndiyo yanayobadilisha maisha yako. Ukikaa na sababu unapata faraja. Kuna hali fulani ya kuona unastahili kuwepo mahali ulipo kiuchumi au kiroho. Kuna mahali fulani unaona unastahili kuwepo mahali hapo kwa sababu ya sababu moja, mbili, tatu. Ukikaa na maamuzi ya mabadiliko utapata matokeo. Kwa hiyo siku zote ndani yako ukiwa mtu wa maamuzi ya kutoridhika au kutoka au kukataa hali ulionayo sasa hivi, yanatoa matokeo ya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Hakuna atakayekukomboa mahali ulipo. Hakuna msaada kutoka kwa watu unaoweza kukutoa kimaisha. Msaada ni kama kupewa mbegu unayopaswa kuipanda, lakini haulazimishwi kuipanda. Mungu anaweza kukupa neema, akakupa fursa, akakupa na hekima, lakini hakulazimishi kuamua kuiweka kwenye matendo alichokupa. Lakini vile vile Mungu haamui kwa niaba yako. Usisahau jambo hili. Hata Yesu alipomponya mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38, alianza kwa kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Kwa nini Yesu aliuliza hili swali? Kwa sababu kila mabadiliko yanaanza kama tamko la ndani, si huruma ya nje. Maisha yanabadilika pale vitu vitatu vinapokutana. Kitu cha kwanza ni kujua kwamba mahali ulipo sio sehemu ya mwisho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuamua maisha unayotaka, ule utayari wa kuamua maisha unayotaka. Jambo la tatu, kuanza safari hata kama ni kwa hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinapokutana ndipo mabadiliko yanatokea. Hakuna mtu atakayejenga tabia zako. Hakuna mtu atakayekulazimisha uache uvivu. Hakuna mtu atakayekushika mkono uamke alfajiri.
Hakuna mtu atakaye kupigania maisha yako zaidi kuliko wewe mwenyewe. Watu wanakupa nguvu, Mungu anakupa uwezo, lakini wewe unatoa ruhusa ya mabadiliko kuanza. Nihitimishe tafakari yetu kwa namna hii. Ukweli ni huu: hakuna mtu wa kubadilisha maisha yako. Pia hakuna mtu anayeweza kuzuia maisha yako kubadilika kama umeamua ndani yako unataka mabadiliko. Maisha yako yataanza kubadilika siku utakapoamua kusema, sitaki tena kuishi kwa sababu, nataka kuishi kwa uamuzi. Sitaki tena kuangalia nyuma, nataka kuangalia mbele. Sitaki tena kusubiri msaada, ninainuka kwa uamuzi wa kiroho na kwa msaada wa Mungu. Kila mabadiliko makubwa huanza na tamko dogo la moyo: nataka zaidi kuliko hapa nilipo. Na hapo Mungu hutuma nguvu zake, hutuma hekima yake kukusaidia, kukushauri, kukuelekeza ili ufike ambapo Mungu anataka ufike. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.